Hello guys, how are you doing? I hope mnaendelea fiti. So leo tunaanza kwa nyumba ya Sharon. Nakumbuka bado alikuwa tu anawaza vitu mingi after Val amemwambia amepata scholarship. So Sharon anamwambia Val, "Ake Val, I feel so guilty that sikukusomesha." Then Val akamwambia, "Mama, usifeel hivyo." Sharon akasema, "Hapana, I have to. I mean, ile pesa yote niliinvest kwa biashara za babako zenye hazikubear fruits, at least ningeinvest kwa masomo yako." Val akamwambia, "Mam, nakuelewa, hata mimi nilihisi uchungu, but again, I understand you." So si Sharon akamwambia, "Aki Val, please forgive me." Then Val akamwambia, "Mam, imagine sijai hold grudge against you and I know that unanitakianga sana nisome, so I promise you nitaenda nitie bidii, I'll do everything possible nisikudisappoint." So si Sharon ako hapo na Val wakahug. Anyway, tukuje kwa Jojo. So mnakumbuka alikuwa ameenda kuona Jaden, so amesimama hapo nje na Jojo anamwambia Jaden, "I know no amount of words inaweza fanya ile pain uko nayo kwa moyo wako iondoke, but sincerely I'm so sorry for everything that I've done." So si Jaden akamwambia, "Cheki, kenye isha happen isha happen, wewe rudi tu mtaa." Then Jojo akamwambia, "Come on, kitu inaniumiza sana ni ati ni mimi nilikuhusuka kuwa hivi, as in nilikufanya ukaturn out kuwa mtata haeleweki, mtu hata angefikiria ungekuwa hivi. Alafu after tulimeet juzi nikarealize that I'm the one who lost everything and I still love you." So si hapo Jaden akacheka akamwambia, "Umechizi nini?" So si Jojo akamwambia, "Imagine unaweza fikiria tu venye unataka kufikiria, but ni ukweli." Jaden akamwambia, "Cheki, mi sitaki kusikia hii story. Si uliamua kuoleka, we ishia tu home." Then hapo sasa Jojo akamwambia, "Come on Jaden, nisikize tu. In fact hata we are getting divorced, tumeamua ku call it quits." So si hapo Jaden akamwambia, "What?" Jojo akaanza sasa kueleza. Mnakumbuka jana tuliachia penye Amani aliambia kila mtu that Jojo aliconfess baada ya in love na Jaden, lakini hatukuonyeshwa nini ingine iliendelea. So tuendelee sasa from hapo. I hope mnaniget. So Jojo after hapo akasema, "Yes, ni ukweli, bado niko in love with Jaden, and in as much as hamwezi kubali kenye naenda kuambia, but ni ukweli tu, mimi si tunataka divorce kwa sababu nataka kurudiana na Jaden, hapana, it's just for myself. Unajua nimekam kurealize that mimi nimekuwa nikitaka vitu tu zifanyike vile mimi nataka, and all along nimekuwa nikijaribu sana kureason kama nyinyi, like nataka kureason kama adults just like you people, of which it is not possible at all. So si kila mtu ako hapo anasikiza Jojo. So Jojo akasema the reason yenye alikuwa anataka divorce ni ati anataka kujijua, anataka tu kujielewa and anataka tu kufanya some soul searching, some growing, some self reflection too, and coming in the future anataka tu ile guidance ya kila mtu, like anataka support ndio asimake tena decisions kama hizi zenye zinamlead pabaya. Si kila mtu anasikiza. Then hapo Jojo akageukia Amani akamwambia, "Amani, I'm so sorry for hurting you." Amani naye anakaa very emotional. So si hapo Jojo akamwambia, "I know nakuumiza, but one thing I can promise you ni ati si eti nakuacha juu ya Jaden, si eti nataka kurudiana na Jaden, it's just that I want to do some soul searching, sawa?" So si hapo Mark akamwambia Amani, "It's for the best, trust me." Amani naye bado tu ako emotional. So tutoke sasa kwa flashback. So Jojo anamwambia Jaden, "Well, I still love you, but I have to let you go and I hope you understand." Jaden akamwambia, "Well, kukuelewa nimekuelewa, na I want to tell you that mimi sijaipenda mtu mwingine venye mimi nilikuwa nakupenda and I really wanted us to spend the rest of our lives together." Jojo akamwambia, "I know, and that is what really hurts me the most." Then hapo Jaden akamwambia, "Well, unajua kwa hii maisha nimekam kurealize that everything iko kwa mikono ya Saja. So all we have to do is wait and see what the future holds for both of us." Then Jojo akamwambia, "Well, so many forgive." Jaden akamwambia, "Well, si ati haitaniuma, itaniuma because I already lost you, but again, mimi sitaki kutembea kama niko na chuki because that is the hardest thing any human being can do. So for real, mi nimekuforgive." Si Jojo akamwambia, "Yeah." So si wakahug hapo. Anyway, at least tumesolve issue zote sasa. Tumalize mwezi basi, tuende sasa kwa harusi. Tunayo venye tu tulisema. So mnaona harusi iko ready, kila mtu tu ako hapo. In fact, tunangoja tu bibi harusi, and as you can see, Jojo, Amani, Ian, they are happy together. At least wamesameheana na kila mtu ako hapo. Kila mtu by the way amefurahia hii harusi. So as you can see, ndo akina Sharon, ndo huyu Richard by the way ametoka majuu, ndao The Sharon anaona Val akiangalia angalia kando, anamuuliza ni nini mbaya. Val akamwambia hakuna. Then kidogo akanotice Molly na Derek. Then Sharon akamwambia, he, sawa basi, si ni sawa, bora usiniangushe. So Derek anashinda akiangaliana na Val akiblow some kisses, huh? So si wako hapo wamefurahi tu, kila mtu tu ako hapo amefurahi. Actually, hapa hatuna la kusema. In fact, hapa tuna smile tu because there is nothing to be said. As you can see, kila mtu ako happy, kila mtu ako tu shughuli zake, like up and down, maselfie hapa na pale. Na mnavyojua, hii ndio harusi tulikuwa tumengoja sana kwa hamu na gamu, ha? Then kidogo kidogo, as you can see, there is this someone mwenye amekuja akasurprise watu, nani? Kate. Sasa akakuja akasalimia kila mtu, yeye akamwambia, hey, uko aje? Nimekumiss. Then Jojo akamwambia, yaani hata huwezi niambia that tunakuja. So si Kate akamwambia usijali. Na umeng'ara, hiyo dress imekutoa fiti. Then akamwambia Jojo, by this ingemiss tu harusi ya Mark. Then hapo Kate akaenda akasalimia Mark. Then kidogo kidogo Sharon akaita Kate, akakuja akamwambia, umeng'ara, unaendelea aje, mtoto ako wapi? Si Kate akasema ako na mom. So Sharon akamwambia hebu fanya 360. Si Kate ako hapo tu ako so happy, akaenda akasalimia Jaden, akasalimia Richard. Well, I believe sisi wote tuko happy kuona Kate tena, si ndio? Anyway, Amani akakuja akasalimiana na Kate hapo sasa. Tutoke hapo kidogo tukingojeanga the bride. Tukuje kwa Eddie na Karen, wako hapo anatembea. So Karen anakula ice cream, akapatia Eddie. Eddie akamwambia kama unashaona mwanaume anakula ice cream. So si hapo Karen akamwambia ni sawa tu, but anyway, thank you so much for being here with me. I mean, hata nilikuwa nafikiria utaenda wedding ya Neema. So si hapo Eddie akasema hapana, mi niliona tu niwapatie time yao wajibambe. So si hapo Karen akamwambia thank you so much for prioritizing me. Sidi akasema yeah, I had to be here with my beloved, nikianzanga life yangu pia. So si Karen akamwambia oh stop. Then akatembea kidogo, Eddie akamwambia mbona ile kitu like alimshtua. Then Karen akamwambia ni nini? Karen anaona hata haoni kitu. Then Eddie akamwambia hebu angalia straight. So venye Karen anang'ang'ana kuangalia straight, Eddie went down on one knee anataka kupropozia Karen. So Karen kugeuka akasema wait what? Then Eddie akamwambia so will you be my wife? Si Karen of course akasema yes I will. So si hapo Eddie akamvalisha Karen pete then wakahug. Turudi harusi. Ndio bibi harusi amefika. Aha, shangwe na vigelegele. So ndo analetwa na babake. Then Jojo akakuja kumsaidia. Like wedding tu ni proceed kawaida. So tuko hapa kushangilia the newlyweds. As you can see, ndio huyo Neema, babake, kila mtu ako happy, they are clapping, they are laughing. And Jaden na Amani, by the way, they are becoming friends, as in they are together now, at least hawana ile grudge tena. Then Neema akafikishwa mbele. Of course Mark ndo huyo akareceive bibi yake to be. Alafu sote anashangilia tu every step yenye Mark ana make. Alafu sasa Mark akamwambia Neema, do you remember the first time we met? Mm? Ulikuwa unataka kunitoa kichwa. Like, so mnakumbuka ile first time kabisa Mark na Neema walimeet kwa nyumba ya Mark. So hiyo siku sasa ndo Mark anaongelelea. So Mark anamwambia Neema, actually you were a stranger but inside me nilikuwa na feel kama wewe ni stranger nimemjua toka kitambo sana. And then life happened. You gave me what I wanted. Actually, the most important thing is that you gave me what I needed. And now the past of my life is just a distant memory. Ni kama tuna watch kitu kimovie, unaona? Sasa wako hapo wanaongea na nakamwambia Neema, and now look at us now, look at you, you're standing before me, you're very stunning and you're about to say I do to me, the thing I've been waiting for for the longest in my life. So si hapo Mark akachukua pete alafu akatuonyesha hapo, alafu akamvalisha Neema. Alafu after that watu wakashangilia tu, and then here we are, the newlyweds. We have the new couple in town. Anyway, as you can see, people are happy and kila mtu tu anafurahia. Anyway, then Neema na Mark, can you kiss the bride? Yeah, and kila mtu was shy. Anyway, tukuje kwa Eddie na Karen. Karen anamwambia Eddie yaki wewe. Eddie anamwambia I have my own ways. Karen akasema mimi hata sijui nikwambie nini, niko na so many butterflies in my stomach. Then Eddie akamwambia usijali, from now onwards ni mimi na wewe till death do us part. So si hapo Karen akamwambia for real? Eddie akamwambia yeah. So si wakahug hapo. Tukuje tena hapa kwa harusi. Huku tuna dance tu tukisherekea venye watu wamefunga ndoa vizuri and we are about to cut the cake. Of course lazima tufurahie. Ule mwenye dance apatiwi keki ama tunaambiwangu aje? Anyway, Sharon ako hapo anamwambia Derek na Val, after hawa ni nyinyi. So si hapo Sharon akasema yeah, I can't wait by the way, mimi nangoja hawa watoto. Nataka wajukuu, nataka Kudance kwa wedding ya mtoto wangu before nitoke hii dunia. Na by the way, mwarakisha na wewe Derek, ukitesa mtoto wangu utajua mimi ni mchawi, sawa? So si wakacheka tu. So si Sharon akamwambia ama nyinyi hamtaki wajukuu? So si Derek akasema si hivyo Mama Val, hata sisi tunataka. Si wakasherekea. Then hapo Molly akakuja akamwambia Sharon, hey, wewe mchawi, kwa nini unathreaten mtoto wangu? Sharon akamwambia ah, we nawe namwambia waharakishe story na wajukuu na wangoja sana. Then hapo sasa Molly akasema hey, pia mimi nawataka sana lakini tusiwaharakishe. I mean, when the time is right, my son will make us proud. Then hapo Sharon akamwambia Derek, you will make us proud. Anyway, after some short while, kila mtu ako hapo tu. After party, Neema ako hapo anapatiana keki. Kila mtu, kila mmoja wao amepata keki. Babu J, Mark, Ian, Isabel, Jojo, like kila mtu tu lazima atapata hiyo keki. Na at last we are happy. Ile wedding tumekuwa tukingoja toka mwanzo, sijui toka lini, toka kitambo sana. At least imetimia sasa, ama ni aje? Anyway, after a short while Jojo akakuja na some champagne akasema, attention guys, attention, attention. I want to dedicate this to myself. Anyway, I'm just kidding. I want to dedicate this to my mom and Uncle Mark. So si akaanza kumobilize tu watu washerekee hiyo champagne. Si of course tukapop champagne as you can see. Alafu si Neema na Mark wakapatiwa champagne, of course waliambiwa washare kikombe moja, oh si kikombe, glass. Na hata wakichukua hiyo champagne yao, we have to celebrate them. They have done a good job. Anyway, it's time to take photos and as you can see, Jaden ndiye ameanza kuwachukua photos. So amewapiga picha akiwaambia waseme cheese. Kila mtu ako hapo, then akaita Amani akamwambia Amani akuja achukue picha. Na Amani akachukua mbili tatu, akaita Derek. Si Derek akakuja akachukua hizo mapicha. So venye anachukua picha akasema watu waseme cheese. Si of course watu wakasema hivyo, akachukua picha then akasema one more, lakini tuseme cheese na base. Ama mnaonaje? Tuseme hiyo cheese na base basi. Cheese. Anyway, it's time for the ladies to shine. So as you can see, guess na nani amepata hizo flowers. Who's next in line? Val. Val amepata hizo flowers. So let's have a good time. It's been great. Thank you so much for always being here. So what do you think of it?